Bwana, karibu tena katika channel yako pendwa Simulizi TV. Cha kufanya ni kubonyeza maandishi ndiko subscribe hapo ili uweze kuwa kwanza kupata zetu moto moto. Nasema Diamond Platnumz kwa sasa hivi anavuka mipaka katika anga za kimataifa zaidi kutokana na nyimbo yake ya Komasava kuzidi kutrend zaidi na kuwa kimataifa zaidi. Kwa sasa hivi unaweza kusema kwamba Diamond Platnumz na mwanadada Rihanna kikweli tunaweza kusema kwamba wawili kwa sasa hivi wana collab, na kama ulikojijua basi nakujuza kwa sasa hivi. Umeona Diamond Platnumz na Rihanna kwa sasa hivi wana bonge moja la collab la nyimbo kiukweli. Tunaweza tukisema kwamba muziki wetu wa Tanzania ama muziki wetu wa Bongo sasa hivi unaweza kuvuka ama kumove on kwa kupitia mgongo wa bwana Diamond Platnumz. Najua wengi watabisha, lakini kweli ndio huo hapo kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ni kitu kingine zaidi. Tunaweza tukasema kwamba ndiye msanii pendwa zaidi katika anga za kimataifa na ndiye msanii pendwa zaidi katika wafuasi wake sasa kwenye masuala mazima YouTube na kwingineko, umeona bwana. Kwa hiyo Diamond Platnumz kama Diamond Platnumz kiukweli sasa hivi anazidi kutrend na ana move on kwenye kuangalia zaidi kwenye watu ambao wanatazama zaidi katika platform mbalimbali za muziki nini, Diamond Platnumz ndiye anaongoza. Na hata hivyo tunaweza tukasema kwamba muziki wa ama nyimbo Komasava ya Diamond Platnumz sasa imekuwa ni namba moja zaidi katika chati mbalimbali, na Diamond Platnumz pia vile vile tunaweza kusema kwamba ameweza kutendea haki mdundo hapa, na kwa sasa hivi tutegemee kuona Diamond Platnumz na Rihanna wakija na kionjo kingine cha nyimbo yao mpya, na kama kuna uwezekano basi kuna remix mbalimbali na collab mbalimbali za nyimbo ya Komasava ama nyimbo zingine, tutegemee kuona wawili wakiweza kufanya kazi kwa pamoja zaidi. Lakini ukweli ni kwamba katika anga za kimataifa sasa Diamond Platnumz sasa hivi ameweza kufanya vizuri zaidi katika chati mbalimbali, na hivi karibuni tutegemee kumwona Diamond Platnumz akitangazwa kuwa msanii ambaye kutokea katika bara la Afrika ndiye msanii pendwa zaidi, kwa sababu nyimbo yake Komasava imeweza kumove on na kutengeneza calls ama tunaweza kusema kwamba imetengeneza pesa nyingi zaidi kwa mwezi huu hapa Juni. Bwana, nini maoni yako ndugu mtazamaji channel kupenda hapa Simulizi TV? Weka comment pia subscribe hapo, twende sawa, asante.